Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Nigeria atoa wito wa kuwepo utulivu baada ya wanajeshi kufyatulia risasi waandamanaji katika mji wa Lagos. Sudani yapongeza mipango ya Marekani kuiondoa katika orodha ya mataifa yanayofadhili ugaidi, ikisema hatua hiyo itasaidia kufufua uchumi wa nchi yake. Umoja wa Mataifa imesema imechangisha dola bilioni 1.7 za msaada wa kibinadamu wa dharura katika maeneo ya Sahel barani Afrika. Naam, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, karibu kupata habari kutoka pembe zote ulimwenguni. Na tunaanza taarifa zetu na Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria ametoa wito wa kuwepo utulivu baada ya wanajeshi kufyatulia risasi waandamanaji katika jiji kuu la biashara Lagos jana usiku. Wito wa rais umetolewa muda mfupi tu baada ya gavana wa jimbo la Lagos kukanusha kuuawa kwa waandamanaji waliokuwa wanakaidi amri ya kutotoka nje, lakini akikiri kwamba karibu waandamanaji 30 kati yao walijeruhiwa. Abdushakur Abud anaripoti kamili kutoka Maryland hapa Marekani.
Habari kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha wanajeshi kuwafyatulia risasi karibu waandamanaji 1000 kwenye kituo cha kulipa ada kwenye barabara kuu katika jiji kuu la biashara la Lagos zimewashtusha wa Nigeria na kwa sehemu kubwa dunia. Kitendo ambacho Amnesty International na mashahidi wa Nigeria wanadai kilifanywa na wanajeshi na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Akiwahutubia wakazi wa Lagos leo mchana, hata hivyo, gavana wa jimbo hilo Babajide Sanwo-Olu amesema watu 25 walijeruhiwa na wanapatiwa matibabu, lakini hakuna aliyefariki.
Fellow Lagosians, whilst we pray.
Wenzangu wakazi wa Lagos, wakati tunawaombea waliojeruhiwa kupata afueni haraka, tunaridhika kusema hakuna ripoti ya vifo kama inavyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii.
Mashahidi wanasema milio ya bunduki ya hapa na pale imekuwa ikisikika mjini Lagos leo mchana. Mashahidi hata hivyo karibu wane wanasema wanajeshi walifyatua risasi na kuwaua takriban watu wawili, lakini hadi hii leo hakuna ripoti za idadi ya watu waliofariki, ingawa video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha miili ya watu barabarani. Jeshi la Nigeria linakanusha ripoti hizo kwamba wanajeshi waliwashambulia kwa risasi waandamanaji, likieleza ni habari za uongo au fake news. Gavana Sanwo-Olu alitangaza amri ya kutotoka nje kwa muda usiojulikana ili kuzuia maandamano yaliyokuwa yakiendelea kwa wiki mbili sasa kutaka mageuzi katika idara ya polisi na kuvunjwa kabisa kikosi kinachodaiwa kutenda ukatili dhidi ya wakazi, kikosi maalum cha SARS. Kikosi cha SARS kilivunjwa na serikali hapo Oktoba 11, lakini vijana wanaendelea kuandamana wakitaka mageuzi kamili. Mji wa Lagos ulikuwa karibu mtupu hii leo wakati polisi walikuwa wakiweka vizuizi kwenye njia kuu za mji huo. Isa Aliu, mkazi wa Lagos, kama wakazi wenzake, wanataka serikali kuu kuingilia kati na kufanya mageuzi.
The youth are really, really hungry. So
Vijana kwa hakika wamekasirishwa, na hivyo ninaomba serikali kuu kufanya kile iwezalo kutanzua tatizo hili na kumruhusu rais kulihutubia taifa ili utulivu uweze kurudi. Sisi vijana si wavivu, tunajaribu kufanya kazi kwa bidii ili kukimu maisha yetu.
Wasanii mashuhuri wa Nigeria wameungana na vijana wanaotaka mageuzi, na mchezaji wa kimataifa wa kandanda wa timu ya Manchester United Odion Ighalo alilaani shambulio hilo hii leo kwenye ukurasa wake wa Twitter.
Oh, I'm sad and heartbroken. I don't know where to start from.
Nimesikitishwa sana na yanayotokea. Siwezi tena kunyamaza kimya na yanayotendeka nyumbani.
I'm not the kind of guy that talks about politics, but I can't keep quiet anymore.
Kwa serikali kupeleka wanajeshi barabarani kuwaua raia wake wenyewe, raia wanaoandamana kwa amani kutetea haki zao, si jambo linalokubalika.
I would say Nigerian government, you guys are ashamed to the world.
Madai ya waandamanaji yameongezeka kutoka mageuzi ya polisi hadi kutaka mageuzi muhimu ya utawala ili kupambana na rushwa katika taifa lenye wakazi wengi barani Afrika. Abdushakur Abud, Sauti America.
Ama kwa hakika hali sio ya kuridhisha huko Nigeria, na bila shaka basi serikali itaweza kufikia kuweka udhibiti na kuhakikisha kwamba hali inarejea na kuwa ya utulivu. Tukitoka huko Nigeria, tuangalie taarifa nyingine ambapo ni Sudan imepongeza mipango ya serikali ya Marekani kuiondoa kutoka kwenye orodha ya mataifa yanayofadhili ugaidi, ikisema ni hatua ambayo inaweza kufanikisha kupata ahueni ya madeni, lakini pia kufungua njia ya kufungua uchumi wa nchi. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili kutoka Maryland, Marekani.
Sudan ni moja ya mataifa manne yaliyotajwa na Marekani kuwa yanafadhili ugaidi pamoja na Iran, Korea Kaskazini na Syria. Kutajwa kwa Sudan katika orodha hiyo kumedumaza kwa kiasi kikubwa sana maendeleo ya kiuchumi ya taifa hilo la kaskazini mashariki mwa Afrika, huku wawekezaji wakubwa wachache wa kigeni wako tayari kukwepa sheria za Marekani.
Huu ni mwanzo tu, hili si suluhisho kwa matatizo yetu, lakini ni mwanzo wa kurejesha heshima ya watu wa Sudan. Ni hatua ya kwanza kuelekea katika kuondoa jina la Sudan kwenye orodha ya nchi zinazofadhili ugaidi. Watu wa Sudan si magaidi wala watu wanaotekeleza ugaidi.
Kutajwa kwa Sudan katika orodha ya ugaidi kunaanzia mwaka 1993 wakati wa utawala wa kiongozi ambaye hivi sasa ameondolewa madarakani, Omar al-Bashir, ambaye alikuwa mwenyeji wa wanamgambo akiwemo kiongozi wa Al-Qaida Osama bin Laden katika miaka 1990. Bashir aliondolewa mamlakani April mwaka 2019 baada ya maandamano makubwa dhidi ya utawala wake, na serikali ya mpito ya nchi hiyo imetoa kipaumbele kuhakikisha kuwa vikwazo vya Marekani vinaondolewa. Serikali imekubali kulipa mamilioni ya dola ikiwa ni fidia kwa familia za Marekani za waathirika wa mashambulizi ya zamani ambapo Sudan inalaumiwa.
الكسب بيتم بعد نحن كمان نعمل الواجب اللي علينا.
Mafanikio yatapatikana baada ya kukamilisha majukumu yetu, na sisi tuna majukumu makubwa. Ni uadilifu wetu sote, tusiwe sehemu ya orodha ya mambo ambayo yatachokoza mambo mengine kutokea. Pili, ni mafanikio ya mipango ya kifedha na uhusiano wa kidiplomasia.
Kuiondoa Sudan katika orodha hiyo kutaziruhusu taasisi za kifedha za nchi hiyo kuwa na mahusiano na wenzao wa nje na kufanikisha mabadilishano ya fedha, amesema. Pia itairuhusu Sudan kuomba auheni ya madeni, ameongezea. Wakati huo mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu Fatou Bensouda amesema jana kuwa alifanya majadiliano na maafisa wa Sudan kuruhusu wachunguzi kuchunguza shutuma za ukatili katika mkoa wa Darfur chini ya utawala wa kiongozi aliyeondolewa madarakani Omar al-Bashir.
Regarding the options,
Kuhusiana na njia nyingine, mamlaka ya Sudan imenijulisha kwamba wanaangalia njia mbalimbali ikiwemo kesi kufanyika nchini Sudan kama njia mbadala ya kuwepo mahakama maalum. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunafikiria ambayo tumeyajadili.
Bensouda anaongoza ujumbe wa ICC ambao umekuwepo mjini Khartoum tangu Jumamosi kwa ajili ya kutathmini njia mbadala za kumwajibisha Bashir na wenzake wengine kwa mzozo wa Darfur ambao umesababisha maelfu ya watu kupoteza maisha. Mwendesha mashtaka wa ICC amepongeza juhudi za ushirikiano zinazofanywa na mamlaka ya mpito ya Sudan ambayo imekamata madaraka baada ya Bashir kuondolewa na kuelezea kuwa ziara yake nchini Sudan ni ya kihistoria. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Uwanja wa ndege wa London Heathrow umeanza upimaji wa kulipia wa papo kwa papo kwa virusi vya korona na majibu ndani ya saa moja, wakati ikifanya juhudi za kuimarisha mahitaji yaliyogubikwa na janga la korona. Kipimo hicho cha kutumia mate kiitwacho LAMP, ambacho si lazima kifanyiwe maabara, kinagharimu paundi 80 sawa na dola za Marekani 102 kwa kila abiria, na kinapatikana kwa kuanzia na abiria wanaosafiri kwenda nchi za Italia na Hong Kong. Kipimo hicho cha COVID-19 kitatoa matokeo haraka zaidi kuliko kipimo kinachotumiwa na huduma ya kitaifa ya afya ya Uingereza, kulingana na watoa huduma wa Heathrow na kampuni ya huduma za anga ya Collinson na kampuni ya usafiri ya Swissport.
Wanawake wasiopungua 11 waliuawa Jumatano katika mkanyagano kwenye uwanja mmoja mashariki mwa Afghanistan, ambapo maelfu ya watu walikuwa wamekusanyika kuomba viza katika ubalozi mdogo wa Pakistan, maafisa walisema. Watu wengi walikanyagwa wakati wakijaribu kutoka kwenye uwanja huo wa michezo katika jiji la Jalalabad, mji mkuu wa mkoa wa Nangarhar, na kuacha wengine 10 wakijeruhiwa. Msemaji wa hospitali ya mkoa huo Zahir Adel alisema. Kwa bahati mbaya, asubuhi ya leo maelfu ya watu walikuwa wamekuja kwenye uwanja wa mpira ambao ulisababisha tukio hilo la kusikitisha. Msemaji wa gavana wa mkoa huo Ataullah Khogyani alisema. Ubalozi mdogo wa Pakistan ulianza tena kutoa viza wiki iliyopita baada ya kusimama kwa miezi 7 kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona. Waandaaji walikuwa wakiendelea kukusanyika mjini Bangkok kwa siku ya 8 mfululizo hii leo, ingawa viongozi wao wakuu wamewekwa kizuizini na hali ya dharura inapiga marufuku mikusanyiko ya watu zaidi ya 4. Maandamano yameendelea kila siku katika harakati zinazomtaka waziri mkuu Prayuth Chan-o-cha aondoke madarakani kwa madai ya katiba ya kidemokrasia zaidi na kwa mageuzi kwa ufalme, taasisi inayoheshimiwa ambayo kwa kawaida ilichukuliwa kama takatifu nchini Thailand. Wanaharakati na wanafunzi waliomba mahakama moja ya Bangkok Jumatano kutengua hali ya hatari iliyotangazwa na serikali wiki iliyopita kujaribu kudhibiti maandamano yanayoongezeka huko Thailand. Shirika la ndege la Hong Kong Cathay Pacific Airways limesema hii leo Jumatano kuwa litapunguza ajira 8,500 na kufunga shirika hilo la ndege la kanda, kwani linakabiliana na kupungua kwa safari za ndege kutokana na janga la korona. Karibu wafanyakazi 5,300 walioko Hong Kong watapunguzwa na wengine 600 walio nje ya jiji pia wataathiriwa na makato hayo. Nafasi 2,600 zilizobaki ambazo bado hazijajazwa pia zitakatwa. Kupunguzwa huku kwa ajira kunawakilisha karibu asilimia 24 ya hesabu ya kampuni hiyo ya Cathay Pacific, ilieleza katika taarifa yake. Na mlipuko mkubwa umeteketeza jengo la ghorofa kadhaa katika mji wa bandari wa kusini wa Karachi hii leo Jumatano na kuua watu wasiopungua 3 na wengine 15 kujeruhiwa, vyombo vya habari vya eneo hilo, polisi na waokoaji walisema. Watu wengine walikuwa bado wamenaswa kwenye vifusi na juhudi zinaendelea kuwatoa, waokoaji walisema. Haikufahamika mara moja ni nini kilisababisha mlipuko katika kitongoji cha Gulshan Iqbal, na polisi walisema bado wanajaribu kubaini ikiwa mitungi ya gesi ilisababisha mlipuko huo kwenye orofa ya pili ya jengo hilo. Picha za televisheni zilionyesha sehemu ya jengo lililoporomoka wakati wa waokoaji walipokuwa wakijitahidi kuondoa mabaki katika juhudi za kupata manusura.
Naam, na tukitoka katika habari hizo za dunia tuangalie taarifa nyingine. Umoja wa Mataifa umesema umechangisha ahadi ya dola bilioni 1.7 za msaada wa kibinadamu wa dharura katika maeneo ya Sahel barani Afrika ambayo inasema yalikuwa katika hatari na uhitaji mkubwa. Katika mkutano kwa njia ya mtandao, mkuu wa masuala ya msaada wa Umoja wa Mataifa Mark Lowcock ameelezea eneo la Sahel linaweza kuzuilika katika majanga ya kibinadamu ambako watu milioni 13 walikuwa hatarini na wengine milioni 7 wanakabiliwa na njaa mbaya. Kiasi cha nchi 22 zimetoa msaada katika nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara ikiwemo Burkina Faso, Mali na Niger. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema hali ya usalama katika eneo la Sahel imeshuka kwa kiasi kikubwa, huku ghasia zikiwa zimeongezeka na kukoseshwa makazi watu kumeongezeka zaidi ya mara 20 katika kipindi chini ya miaka miwili. Katika mchango huo kuna upungufu wa dola bilioni 2.4 ambapo Umoja wa Mataifa unaomba juhudi zaidi za msaada hadi mwaka wa 2021. Na upinzani nchini Guinea umepinga kile inachosema wizi mkubwa unaozuia ushindi wao katika uchaguzi mkuu unaofanyika Jumapili. Meneja wa kampeni kwa ajili ya upinzani mkubwa Cellou Dalein Diallo amesema utawala wa Rais Alpha Conde ulikuwa unafanya kila iwezekanalo kupanga matokeo yaegemee upande wao. Shirika la habari la Reuters linaripoti kuwa watu watatu wamekufa tangu Diallo alipojitangazia ushindi, ingawa matokeo ya mwisho bado hayajatolewa na tume ya uchaguzi. Wafuatiliaji wa Afrika wamesema hata hivyo uchaguzi ulikuwa unafanyika kwa utaratibu sahihi.
Naam, ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza. Tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako, na katika sehemu ya pili tutakuwa na teknolojia. Shukran sana kuendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika siku mbili za mazungumzo kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa za Geneva, mjumbe wa UN kwa ajili ya Libya amesema pande mbili za nchi hiyo zimekubaliana kufungua ardhi na njia zote za anga. Stephanie Williams, mkuu wa ujumbe wa UN unaosaidia Libya, pia amesema jambo kubwa ni kufanya uchaguzi wa kitaifa, akiongeza kusema kuwa kuna uhitaji wa kubadilisha mwelekeo hasi wa nje unaoingilia msaada chanya kwa ajili ya watu wa Libya.
I am pleased to report that the two sides
Nina furaha kuripoti kwamba pande zote mbili zimefikia makubaliano ya masuala muhimu ambayo yanagusa maisha ya moja kwa moja ya watu wa Libya. Maeneo ya makubaliano haya ni pamoja na kufungua njia za ardhini na anga ambazo zinaunganisha maeneo yote na miji ya Libya.
Baada ya siku mbili za mazungumzo ya ana kwa ana katika Umoja wa Mataifa ambayo yalipangwa kufanyika hadi Jumamosi, pande zote mbili zimekubaliana pia kusimamia utulivu wa mstari wa mbele na kuepusha harakati za kijeshi na kuendelea na hatua za kuongeza uzalishaji wa mafuta. Libya imeharibiwa na ghasia tangu alipotimuliwa na kuuawa dikteta Muammar Gaddafi mwaka 2011. Pande zinazohasimiana zimeshamiri pamoja na kuongezeka operesheni za wanamgambo wanaogombea udhibiti, wakati haki za kibinadamu mara nyingi hazitiliwi maanani. Na jumuiya ya Ulaya imechukua mwelekeo wa kukaidi leo wakati mzozo wa kuanza tena mazungumzo ya kibiashara ya Brexit na Uingereza ukiongezeka, ikiambia London huwezi kuwa na keki yako na kuila pia. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel amekataa kuunga mkono na kuiomba Uingereza kubadilisha kimsingi msimamo wake wa mazungumzo na kuegemea zaidi katika madai ya Uingereza. Badala yake, Michel amesema ikiwa Uingereza inataka kufikia masoko zaidi ya wanachama 27 katika jumuiya hiyo, italazimika kuacha maji yake wazi kwa wavuvi wa Umoja wa Ulaya, jambo ambalo serikali ya Uingereza imegoma kulifanya.
Brexit was not our decision, and it was not
Haikuwa uamuzi wetu na haikuwa uamuzi wa wavuvi wetu. Kusitisha kuingia katika maji ya Uingereza kutasababisha uharibifu mkubwa katika sekta yetu ya uvuvi. Ndiyo, tunataka kuwe na uwezekano wa kutumia maji ya Uingereza kwa ajili ya wavuvi wetu, kama vile ambavyo Uingereza inataka kufikia masoko yetu makubwa kwa ajili ya makampuni yake.
Uingereza na Jumuiya ya Ulaya wamejaribu kuwa na makubaliano mapya ya kibiashara tangu Uingereza ilipoondoka katika jumuiya hiyo Januari mwaka huu. Hata hivyo, mpatanishi katika mpango huo wa Brexit, Michel Barnier, anasisitiza kwamba mpango huo bado unawezekana kufikiwa, lakini muda ni mfupi. Na wakati kampeni za uchaguzi nchini Tanzania zikiwa zinafikia ukingoni na wananchi wakijiandaa kupiga kura wiki ijayo, VOA inakuletea mwendelezo wa makala maalumu ya Sisi ni Watanzania, ambapo tunazungumza na wakazi wa nchi hiyo kujua yale wanayofikiria kuelekea katika uchaguzi huu. Hivi leo basi tunamwangalia Patrick Moshi, fundi viatu na mkazi wa Dar es Salaam. Tazama anachosema.
Kwa jina naitwa Patrick Mush aka Golgota, ni mjasiriamali, fundi viatu, niko mtaa wa mwisho katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Kiongozi ninayemtaka mimi ni kiongozi kwanza anayeweza kusimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano kwa nguvu zote na ni mwenye uchungu na Tanzania. Katika uchaguzi huu, kwa kweli kusema kwamba kuna vurugu inaweza ikatokea, useme labda ni vyama ni wapenzi wa vyama fulani labda wanaweza kaleta vurugu, kwa kweli hiyo sidhani kama ipo, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yake vizuri, unaona, na watu wanafanya kampeni, vyama vinafanya kampeni zao kwa uhuru na uwazi. Kwa kweli sidhani kama kuna vurugu inaweza ikatokea. Tanzania ambayo mimi ningependa kuiona, kwanza Tanzania ambayo mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake. Pili, wanahabari wawe na uhuru wa kutoa habari zile ambazo ni za ukweli bila kupasi na kuvunja sheria. Tatu, vyama vya siasa viwe na uhuru wa kufanya mikutano yao pasi na kizuizi kama sheria na katiba inavyoruhusu. Kwanza kabisa mimi napenda kuwa Mtanzania, ninaupenda Utanzania kwa kuwa nimezaliwa Tanzania na ninaishi Tanzania. Wale wasiopenda Utanzania, wanaokashifu Utanzania, hawana mapenzi na hawana uzalendo ule wa kuwa Mtanzania.
Naam, nyakati hizi ambapo kuna hatari nyingi za uongo zinazosambaa, imekuwa vigumu sana kwa watu kubaini ukweli ni upi. Lakini kama Tina Trench anavyoripoti, makampuni ya teknolojia yanasaidia watu kupata taarifa za kutofautisha habari za uongo na zile za ukweli. Idi Ligongo anasoma ripoti hii.
Twitter pamoja na mitandao mingine ambayo Wamarekani hupata taarifa zao huenda imejaa habari za kila aina, huku uchaguzi wa Marekani ukikaribia. Siyo taarifa zote kwenye mitandao ni za kweli.
8 in 10 Americans are now concerned that misinformation will play a role in the outcome of the election.
Wamarekani 8 kati ya 10 wana wasiwasi kuwa habari za uongo huenda zikatumika kuelekea kwenye matokeo ya uchaguzi huo.
Swali kuu hata hivyo, je, ni Wamarekani wangapi wanaweza kutofautisha habari za kweli na za uongo?
We are expecting the news consumer to actually do the work recognize, is this news true?
Matarajio yetu ni kwamba matumizi wa habari yanaweza kutambua habari za kweli au zisizo za kweli.
Hiyo ndiyo sababu kubwa ya Harleen Kaur anadai kuwa Ground News ndilo jukwaa la kwanza la kubaini ukweli wa habari ulimwenguni.
So say it's a political story about elections, we'll show you how all the way from far left far, far right, colors.
Kwa mfano, iwapo kuna taarifa kuhusiana na uchaguzi, tunakusanya mirengo yote ya kisiasa ili uweze kulinganisha.
Mtandao wa Ground News unatoa nafasi ya kulinganisha habari hizo mara moja.
With a single click, you can figure out what else is what are the other what are the other spins of the same story.
Kwa kubonyeza kitufe, mara moja unaweza kuangalia taarifa kwa mirengo tofauti ili kubaini ukweli wake.
We are all biased.
Sisi sote tuna misimamo tofauti kwenye masuala yote ya kibinadamu.
John Gabel ambaye ni mwanzilishi wa allsides.com, mtandao ambao unabaini tofauti zilizoko kwenye taarifa kuhusu mirengo tofauti ya kisiasa.
We automatically bring out different perspectives.
Mtandao huo mara moja huweza kutoa mirengo tofauti ya habari, ikiwa na maana kwamba matokeo ya kwanza matatu unayopata yatakupa mitazamo mitatu tofauti kuhusiana na taarifa yenyewe.
So our first three results of any search you do on a news story will give you three different perspectives of any search you do on a news story will give you three different perspectives on that same topic.
Watafiti wa kimtandao kama vile Samir Patel wamegundua kuwa uelekezi mdogo kwenye mitandao huenda ukapunguza kuenea kwa habari za uongo na sio zoezi ambalo linalohitaji kuchukua muda mrefu sasa.
Hata hivyo, swala ni lenye kuzua utata na ambalo pengine linahitaji kuangaliwa kwa kina. Hata hivyo, wakati huu wa uchaguzi na kuendelea mbele, kitu kimoja ambacho ni dhahiri ni kwamba kuna kibarua kigumu cha kubaini ukweli wa habari tunazopata. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Naam, ni wakati wa kupata habari tendeti za teknolojia hivi sasa. Mila na desturi na tamaduni nyingi za Kiafrika zinazidi kumezwa na miigo na mitindo ya kigeni ambayo baadhi ya wanawake barani Afrika hudhani kuwa ni bora zaidi kuliko mitindo ya Kiafrika kama vile mavazi. Nchini Kenya kuna kampuni ambayo imeanzisha mchezo mtandaoni wa kuhimiza wanawake wa Afrika kukumbatia utamaduni wao kwa kuwahimiza kuthamini. Tupate taarifa kamili kutoka Nairobi kwake Huba Abdi.
So my sisters wore this.
Kwa kipindi cha hivi karibuni, utamaduni wa Kiafrika hususan katika mavazi na mapambo umemezwa na mitindo ya Magharibi, hatua ambayo imesababisha mashirika kadhaa kuhimiza wanawake wa Kiafrika kukumbatia mavazi ya Kiafrika. Kulingana na mwanafashoni Wanjiru Wanami, mchezo wa Beautiful uliobuniwa na kampuni ya Usiku Games unawawezesha wanawake wa Kiafrika kuchagua nguo, vifaa na viboreshaji vya urembo kulingana na umbo la mwili na hata rangi, na kuhimiza uendelezaji wa tamaduni.
Telling an African story. It's presenting an African reality.
Mchezo huu unaelezea hadithi na ukweli kuhusu tamaduni za Afrika, na hakuna michezo mingi nje ya Afrika inavyofanya hivyo. Kwa hiyo hii hatua kuona mchezo kama huu unavyoweza kubadili wanawake, na hili ni jambo la kufurahia, kwani inatoa taswira kwetu.
Wanamtindo katika mchezo wa Beautiful wanatambua tamaduni katika sehemu zingine za Afrika. Mchezo huu una mifano ya wanawake wenye rangi tofauti na mitindo yote hujumlishwa kwenye modeli tofauti ili kuwakilisha kila mtindo wa Kiafrika na kumpa mchezaji nafasi ya kuelewa mambo ya Kiafrika.
And the Western fashion industry likes to
Mitindo ya kimagharibi inaonyesha mitindo ambayo ni tofauti kabisa na Kiafrika, na mara nyingi imetufanya kuhisi ni kama kuna jambo tunakosa maishani, na hiyo sio ukweli. Ninadhani fasheni zetu na mitindo yetu ni ya kujivunia, na hivyo basi mchezo huu unawakilisha hilo duniani, sio tu barani Afrika.
Mwanzilishi wa Beautiful, Frida Wangoi, anasema huu ni mchezo maalum kwa ajili ya wasichana wa Afrika unaonuia kuwapa uwezo wa kujidhamini na kufurahia mitindo asili ya mavazi na wala si ya magharibi pekee.
There are not many games out here that are
Hakuna michezo mengi ambayo ni ya Kiafrika na hasa kwa wasichana wa Kiafrika. Taswira ambayo tumekuwa nayo kuhusu rangi yetu au miili yetu iko tofauti kwa sababu michezo mengi imeonyesha kuwa unafaa kuwa mweupe na mwenye mwili nyembamba, lakini ukweli ni kuwa Mwafrika kuwa na rangi yetu ni tofauti na hizo zingine.
Mchezo huu tayari umeleta ushindani mkubwa kwenye sekta ya michezo ya mitandaoni. Waanzilishi wa Usiku Games wanaimani kuwa kasi hii itasaidia pakubwa sana katika kuhifadhi tamaduni za Kiafrika. Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Safi sana Huba Abdi, kazi nzuri na hongera kwa Usiku Games. Na hadi hapo ndio tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea makala leo, na kusituonane tena kesho katika kipindi kingine, ambapo siku ya kesho tutakuwa pia na burudani. Tembelea mtandao wetu ili upate habari zaidi kemkem. Ni hayo tu kwa leo, lakini tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa za kampeni za uchaguzi nchini Tanzania, ambapo wiki ijayo tutaona wale watakaojitupa kwenda kuchagua yule wanayemtaka. Tuonane kesho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.